Muamko mpya wa mchezo wa ndondi humu nchini.
Wa zamani wa taifa letu la Kenya ambao ni
Si kicheko cha iskrimu wala tabasamu za kujilazimisha, ila roho ina fundo la machungu, bali ni vicheko vya kweli. Lakini kwa nini wasicheke hadi magego kuonekana na kunengua viuno hadi miili ikajipinda kweli kweli, lali ndondi ambazo zilikuwa zimekufa na tayari kutiwa kaburini kuonekana kana kwamba zinafufuka. Hapo jana wanandondi walijitosa katika ukumbi hapa jijini Nairobi kwa pigano la kwanza baada ya muda mrefu. Ndondi zenyewe zilileta mabondia kutoka Uganda na Jamhuri ya Kongo. Katika mojawapo ya mapigano ya jana, Fred Nyakesa aliingia katika ulingo kujitosa na Zongo Have wa Kongo. Zongo alionekana kumweza maarifa mwenyeji wake, huku akimlisha makonde kadhaa yaliyomwacha kuduaa na kupoteza pigano.
a former world boxing champion, escorted by
Bo mpingazi yangu yule mnayecheza na yeye ni mzuri, hakuna kitu pale. Hakuna kitu.
Ni nini labda umejifundisha kwake?
Hakuna kitu ninachukua kwake, iko na nguvu ya kusimamia power. Hatuna mpiga patch puf puf, meaende. Iko anavimilia tu, anakuja. Kitu nachukua kwake ile experience ya ile tu peke yake.
Wakongo walionekana kutawala ndondi za jana usiku zilizoandaliwa na Sports Worth Promotions, huku Lolenga Viki akimshinda Joseph Odhiambo. Fatuma Zarika aliyekuwa nje kwa muda wa kipindi kirefu wa ndondi alijitosa dhidi ya mpinzani wake Somo kutoka Uganda, Fatuma Namugerwa. Iwapo Namugerwa alitarajia kuja Kenya kujifua, basi alikosea, kwani alikiona cha mtema kuni, huku Zarika akimwadhibu na kumwonya kwamba ajitayarishe vizuri baadaye, kwani hakutaka masihara nyumbani. Na kwa sababu nyani akikosa bungo husema lichungu, ikawa ni vijisababu tu.
My name's I'm called Namugerwa Fatuma. I'm from Uganda. I'm 20 years old and I'm still at school. So this fight was nice because it's my first fight in professional boxing. I've only trained for 1 week. I was at school in my exams. My coach told me that there was a fight this week, let me say this week. Then I started training, road work, what, simple training. Now what I've seen, if I train hard, that means I'll knock her out.
Kwa Zarika ilikuwa ni mojawapo ya pigano la kumkaribisha tena jukwani, huku akisema kwamba anajiandaa kwa pigano la siku za usoni.
Kulingana na ile wakati ambapo nimekaa bila kucheza game, na kwa saizi mimi nimeona ya kwamba saizi ndio tena naamka kulingana na yule sponsor mwenye ambapo ameweza kunishika mkono na akasema ya kwamba atanisimamia, na so nimeona nimeanza vizuri
Japo yeye sawia na mwenyeji wa pigano hilo anakiri kwamba bila wafadhili kujitokeza kudhamini mchezo huu itakuwa kazi bure, kama kumpigia mbuzi gitaa tu, kwani mchezo wenyewe hautaimarika.
kulingana na vile boxing pia ilikuwa imefifia, so tunaona vizuri sana ya kwamba tukiendelea hivi tukiwa tunaweka at least hata kwa mwaka fight tatu ama nne itakuwa ni nzuri sana juu bado itakuwa inaamsha boxer, inaamsha maboxer hao wengine ambapo wenye wako chini.
Let's support boxing. I've done this before. This is the second fight that I've promoted. It's been successful. I would like to do it again and again, but I can't do it alone. We have to, you have to, we have to come together and promote this event, promote the boxing together.
Ni ombi la wengi kwamba huu ndio utakuwa mwanzo wa ndondi kuamka nchini. Hassan Jumaaa,
taifa letu la Kenya ambao
KTN Leo.
Na bila shaka ni taarifa ambayo inaashiria kulikuwa na msisimko mkubwa hapo jana usiku. Lakini mpenzi mtazamaji, unakumbuka vile ndondi ilivyokuwa katika miaka ya